Simulizi Mix.
Karibu sana katika simulizi hii fupi ya maisha iitwayo Nilivyoingiliwa na Kaka Yake Mama. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Maslin. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwasiliana nao kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application yao ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa. Lakini pia unaweza kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix ama unaweza kuwafollow Instagram @simulizimix. Na mimi ni Dyonce Designer.
Simulizi Mix.
Na hii ni Nilivyoingiliwa na Kaka Yake Mama. Christina ndilo jina langu halali nililopewa na wazazi wangu wawili ambao kwa sasa ni marehemu. Baba yangu Mzee Vincent pamoja na mkewe ambaye ni mama yangu Bi Magdalena walifariki kipindi nikiwa mdogo sana, kiasi cha kufikia hatua hata ya kutowafahamu kwa sura leo hii zaidi ya kusikia tu tetesi zao. Baada ya wazazi wangu hao kufariki, jukumu la malezi kwangu mimi alibaki kwa bibi ambaye ni mama yake mama. Sio kwamba sikuwa na ndugu wengine, la hasha, nilikuwa ninao wengi tu. Sema bibi huyo ambaye ndiye niliyemrithi jina lake alinipenda mno na kuomba kuishi na mimi mara baada ya kikao cha mazishi kuisha. Haya yote sikuwa nayaona kwa kuwa kipindi hicho nilikuwa na umri wa miaka 4 tu. Lakini hayo yote niliweza kusimuliwa na bibi yangu huyo. Basi bibi yangu huyo alianza kuishi na mimi huko kijijini Mpanda. Maisha yalizidi kusonga taratibu, kadri miaka ilivyokuwa ikizidi kusonga mbele ndivyo na mimi akili zangu za kufahamu lipi baya na lipi zuri zilikuwa zikinijia. Japo maisha hayakuwa ya kifahari, lakini kupitia upendo wa bibi huyo ambaye alijitahidi kushiriki kazi za mashambani usiku na mchana pamoja na misaada kutoka kwa watoto wake wengine waliobaki, tuliweza kuishi kwa furaha. Niliweza kufikia umri wa kuanza elimu ya msingi, lakini changamoto za kutokuwa na pesa kwa bibi yangu huyo nilibaki nyumbani tu, kwani kipindi hicho elimu haikuwa bure kama ilivyo sasa. Michango na vitu vingine ya kulipa ughali elimu hiyo vilikuwepo. Basi maisha yaliendelea pasipo na mimi kupewa shule. Japo nilitamani sana kwenda shule kama watoto wenzangu, lakini niliishia kwenye kutamani tu. Na wakati mwingine machozi yalikuwa yakinitoka kwa kutokufanikisha kuipata elimu hiyo, na watoto wenzangu na akili ya utotoni ilinituma kulilia kwenda shule. Bibi ambaye kipindi hicho nilikuwa nikijua ndiye mama yangu mzazi, aliendelea kunipa faraja kwa kuniongopea kesho nitaenda na mimi kuanza na wenzangu. Japokuwa kauli hiyo ilikuwa ya kufariji, lakini kwa utoto nilifurahia. Basi ikawa kila siku ni kesho, kesho, hadi hatimaye nikasahau kabisa swala la shule. Niliendelea kumsaidia bibi kazi za nyumbani pamoja na mashambani. Miaka ikapita, hatimaye nikafanikiwa kuwa mkubwa na kufikia umri ambao watu wengi wanatamani watoto wao wafikie, yaani balehe. Sikuwa na ujuzi wa kitu chochote kilichonitokea na baadhi ya mabadiliko ya mwili wangu, lakini bibi alinieleza kila kitu na jinsi ya kufanya baada ya hali hiyo. Baada ya kufikia ukubwa huo, ndipo bibi akaamua kunieleza ukweli wa wazazi wangu ambao ule niliuelezea huko nyuma. Niliumia sana, lakini sikuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana na hali hiyo ya kiasili ambayo kila mtu lazima aipitie. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni Jumapili, mara baada ya kutoka kwenye ibada ndipo nilikutana na ugeni nyumbani. Alikuwa ni mjomba pamoja na mke wake, yaani mtoto wa kwanza wa bibi huyo ambaye alifuatiwa na wa pili ambaye ni wa kike na wa mwisho ambaye alikuwa ni mama yangu. Nilifurahi sana ugeni ule, na baada ya salamu na maongezi mengi hapa na pale, ndipo mjomba huyo akanieleza kuwa lengo la kuja kijijini hapo ni kunifuata mimi, yaani kunichukua na kwenda kuishi nami Mbeya mjini.
Mjomba, tumekaa mimi na mke wangu, tumejadili, tumeona tukaishi na wewe, na kwa sababu mjini unaweza ukapata kazi itakayokusaidia kumhudumia mama hapa na wewe mwenyewe pia, maana Waswahili wanasema mwenda bure si sawa na mkaa bure.
Aliongea mjomba huyo kuniambia mimi huku akiwa na tabasamu nene. Si yeye tu, hata mkewe pia alikuwa mwenye tabasamu. Kwa kweli nilipatwa na furaha ya ajabu, kwani siku nyingi sana nilitamani kuishi mjini, maana Maisha ya kijijini ya kuchochea kuni jikoni na kuchota maji ya kisimani ambayo siku zote huwa wazi na pengine hata mikojo ya popo huishia ndani yake yalinichosha mno. Lakini nilipata simanzi ya kumwacha bibi yangu ambaye alinilea tangu mdogo. Bibi yeye hakuwa na pingamizi wala kinyongo chochote. Akanibariki na kunisihi nikawe mtulivu na msikivu. Basi baada ya baraka hizo nilijiandaa na baadaye tulianza safari hiyo kuelekea kwa mjomba tukiwa na furaha tele. Tulifanikiwa kufika mjini na maisha ya mjini hapo yakaanza. Kwa kweli niliupenda sana mji huo kutokana na mandhari yake na kingine ile hali ya kuwa na taa za umeme kila kona ambayo ilikuwa tofauti na kijijini kwetu Mpanda. Siku ziliendelea nikiishi nyumbani kwa mjomba. Nakumbuka ilikuwa ni asubuhi moja ambayo niliamka kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini cha kushangaza mlango wa kitasa ulijiloki. Hapo ndipo nilianza kupiga kelele kumuita shangazi. Baadaye kidogo nilisikia mtu akichokochoa nje kitasa hicho na sauti yake ikasema.
Milango ya vitasa vya bei rahisi inasumbua kweli.
Nilijua ni mjomba. Baada ya purukushani za muda mrefu, hatimaye mlango huo ukafunguka. Nikatokeza nje ya chumba hicho na kusimama mlangoni, ambapo nilikutana na mjomba. Nikamsalimia kwa kumjulia hali.
Salama. Pole mjomba, milango hii inasumbua sana siku hizi. Inabidi nitenge siku niifanyie repair.
Aliongea mjomba huku akikodolea macho kutazama sehemu zangu za mwili nilizozivalisha upande wa kanga kama nifanyavyo siku zote nitokapo kulala. Nilimshangaa sana mjomba kunikodolea macho, na hapo ndipo nikajirudisha chumbani kuweza kukwepa macho yake.
Mjomba,
Nilimsikia mjomba huyo akiniita, "Abe." Nikaitika nikimsikilizia chumbani kwangu.
usio unafunga tena mlango, maana itakuletea hatari. Kwa sababu tuna mlango mkubwa, kwa hiyo huu uache tu. Sawa?
Aliongea huku akifuatiwa na kuondoka. "Sawa mjomba," niliitikia pasipo na kujua lengo la mjomba yule.
Simulizi Mix.
Basi maisha yakazidi kusonga huku nikifanya kama nilivyoelekezwa na mjomba ili kuzuia mlango usijiloki tena. Usiku mmoja nilikuwa nimelala nikashtuka kutoka usingizini mara baada ya kuhisi kuna mtu anapapasa mwili wangu. Niliamka kwa haraka na kukaa kitako nikimtazama ni nani mtu huyo. "We nani?" niliuliza kwa jazba mara baada ya kutomtambua mtu huyo kutokana na mwanga wa giza la chumbani humo. Shhh! Nilisikia mtu huyo akiongea huku akiniziba mdomo. Nikapigwa na butwaa mara baada ya kumgundua mtu huyo kuwa alikuwa mjomba wangu. Nilianza kujirudisha nyuma mara baada ya kuona mjomba huyo hana wema.
Tulia Tina, kusema kweli wewe ni binti mzuri sana, na siku nyingi sana nilitamani nikueleze hili, lakini nilihofia utakataa. Kwa hiyo usishangae mimi kuja usiku huu, nimekuja kwa swala moja tu na si lingine bali ni kupata utamu wako.
Mjomba aliongea kwa sauti ya taratibu huku akiwa hana hata chembe ya aibu. Kwa kweli nilihisi kama uchuro, yaani kaka wa mama yangu toka nitoke, yaani tumbo moja na baba mmoja, leo hii ananitaka kimapenzi. Sasa ni nini hiyo kama si uchuro? Nilibaki kurudi nyuma, lakini nilikuja nikajishtukia nimefika mwisho baada ya kujigonga ukutani nikiwa kitandani hapo. Mjomba alinifikia. "Lakini kwa nini mjomba unataka kunifanyia unyama huu? Mimi ni mtoto wa dada yako, ni sawa na mwanao kabisa. Kwa nini lakini?" Niliongea huku nikilia na kujaribu kumzuia mjomba huyo. Lakini mjomba alinifikia na kuanza purukushani ya kupanua mapaja yangu na huku akiwa ameniziba mdomo. Kwa kweli niliumia roho sana, lakini sikuweza kumzuia kwani alinishinda nguvu. Na kupitia mavazi yangu ya usiku ya kulalia alifanikiwa kuniingilia kinguvu mjomba huyo. Mjomba alifanikiwa kuniingilia na kuondoa usichana wangu. Kwa kweli niliumia sana. Mjomba aliondoka chumbani humo na kunitishia kuwa nikimwambia mtu yeyote ataniua. Basi nilibaki na siri hiyo, na hata shangazi asubuhi aliponiuliza mbona nachechemea, nilimwambia tu kwa mguu umeshtuka. Na alipojaribu kudadisi sana kwa kuwa mjomba alikuwepo, alimkatiza kumwambia atanipa dawa ya kuchua.
Simulizi Mix.
Maisha yaliendelea na ile ikawa ni desturi yake mjomba kuniingilia kila siku iendayo kwa Mungu. Kuna kipindi nilikuwa nikiomba usiku usiingie, lakini haikuwezekana. Nilifikia hatua hadi nikachukia kuwepo kwangu mjini Mbeya. Lakini kila nilipotaka kusema naondoka kijijini, nitaanzaje na wakati lile nililoahidiwa bado halijafanikishwa? Na hata shangazi ningemwambia nini endapo angenichimba juu ya kuondoka kwangu?
Basi nilipofikiria hayo ikabidi tu nibaki kuvumilia. Mjomba hakuacha tabia yake, na mara kibao alikuwa akiniambia shangazi amridhishi, na alisema sababu ya kutomridhisha ni shangazi huyo kutumia dawa za uzazi wa mpango zilizoleta effect za shangazi huyo kutotamani kushiriki tendo la ndoa. Hivyo alikuwa akimkatiza mjomba. Hiyo sikuona sababu ya kunifuata mimi, kwani wanawake wa nje waliisha? Basi hiyo ndio ikawa daily routine yangu hadi pale nilipomweleza jirani mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi ustawi wa jamii. Nilimsihi sana asimwambie shangazi, na kwa kweli aliweza kuvumilia, lakini alipofika swala la kutofikisha swala hilo katika idara ya utetezi wa haki za wanawake na watoto hakuweza kuvumilia, akafikisha.
Simulizi Mix.
Siku hiyo tukiwa hatujui lolote, ndipo askari walifika na baada ya kujitambulisha wakamkamata mjomba. Mjomba alikamatwa na baadaye yule jirani alikuja na kueleza yeye ndiye aliyepeleka kesi hiyo mahakamani. Hivyo niwe tayari kusimama na kesi hiyo kutoa maelezo. Shangazi hakuamini baada ya kumweleza matendo yote aliyokuwa akinifanyia mjomba. Alinionea huruma sana na kunilaumu kwa nini sikumwambia muda mrefu na kuficha maumivu yangu. Sikuwa na la kusema zaidi ya kubaki hilo kuwa limeshapita. Basi kesi ikaunguruma na mjomba akafungwa kwa hatia hiyo ya kuniingilia bila makubaliano. Sikutaka tena kuishi mjini, nilirudi kijijini kuendelea na maisha pamoja na bibi yangu. Bibi alilia sana baada ya taarifa, lakini hakuwa na jinsi, tukayaacha kama yalivyo. Niliendeleza maisha yangu tukiwa pale kijijini na bibi kwa kutegemea kazi za mashambani. Nilijuta kwa nini nilienda kwa mjomba, lakini ilibaki kuwa changamoto ya maisha. Historia hiyo imebaki kuwa doa kubwa lililoathiri maisha yangu. Sitosahau nilivyoingiliwa na kaka yake mama. Mwisho. Funzo. Paza sauti yako kwa watu pale unapohisi unatendewa kitu kitakachokuumiza maisha yako. Waeleze watu wa karibu au hata jamii ili kuzuia athari mbaya.
Simulizi Mix.